Kama mnafahamu, hivi sasa vyama vya siasa vinapata ruzuku kutoka serikalini kulingana na matokeo ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na vile vile idadi ya madiwani. Kwa maana hiyo, hii inasababisha vyama ambavyo vinapata ruzuku viwe vichache sana. Sharti hili ni muhimu kwa sababu ni lazima vyama viwe responsible, lakini pia haitoi mazingira ya vyama kukua. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kile kifungu cha kwenye miswada wenu mtaona kifungu cha 17 ambacho kina amend kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa. Ile amendment iandikwe upya. Iandikwe kwa kuweka masharti mapya ya namna ya kugawa ruzuku. Kwa hiyo katika 100% ya ruzuku, ya bajeti ya ruzuku, 10% itengwe kwa ajili ya kugaiwa kwa vyama vyote kwa usawa, lakini vyama hivyo viwe vimetimiza masharti ambayo naomba nitaje moja baada ya moja hapa. Kwanza, chama kiwe na usajili kamili. Pili, chama kiwe kimefanyiwa uhakiki na msajili wa vyama vya siasa na kuthibitishwa kwamba kinakidhi vigezo vya usajili kamili. Tatu, chama kiwe kimeshiriki uchaguzi mkuu angalau mara mbili tangu kupata usajili kamili. Hii inaua ile dhana ya kwamba watu wataanzisha vyama, kutakuwa na vyama utitiri vipewe ruzuku, kwa sababu ukishaweka sharti la kuwa wameshiriki kwenye uchaguzi tayari unapunguza uwezekano huo wa kuwa na utitiri wa vyama. Halafu nne, katika mwaka wa fedha uliotangulia mwaka huo ambao unashughulikiwa, chama kisiwe kimepata hati isiyoridhisha, yani hati chafu kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiki kitaimarisha vyama kuweka mahesabu yao vizuri, kwamba chama kisipotunza hesabu zake vizuri hakitapata ruzuku.